Unajua Doumbia anachekesha sana kama sio mchezaji wako.
Kama
Yaani Doumbia kama sio mchezaji wako, kama sio mchezaji wa timu yako, Doumbia anachekesha sana.
Doumbia anachekesha kama mchezaji wa timu yako. Aya jamaa bwana.
Kwa sababu gani? Vitu vingine ni virahisi.
Very basic.
Tuliza mpira, pasia. Hata kutuliza ni shida.
Mpira umekuwa kama hatulizi mpira.
Jambo la kwanza.
Alafu akisha anahangaika.
Jambo la pili, kuna transition moja walipoteza mpira ni yao kwa Satola.
Oh yeah.
Alikuwa kwenye wings ukakaipiga pasi ndani akachoma, yani ikapotea.
Ikapotea.
Doumbia alibidi aikanyage ile pasi kidogo tu kwenda kwa Clatous Chota Chama.
Yeah.
Ah, brother, huo mpira ulivyopigwa hadi ukaenda kwenye mabango kule. Sasa
Twende unyamani tumalizie. Natamani unyamani tumuongelee mtu mmoja tu. Ibrahim Doumbia. Hao wengine tushawasifia sana.
striker la ball.
Topic ya striker hatutaka tuimalize. Lakini I think inahitaji attention kwa sababu kwanza kabisa na wasiwasi kama Simba kweli inaweza kutengenezwa kwenye system ya striker na ikafanya kazi. Do you think Simba haiwezi kucheza na striker namba 9? Maana hakuna kinachofanyika pale kukiwa namba 9. Na kwa chaos.
Of course ya
There is something wrong.
I think ni profile ya striker mwenyewe ndio inaweza ikasababisha Simba isionekane inacheza vizuri kutokana na striker akiwepo, natural striker, kwa sababu ni profile ya striker mwenyewe.
Yeah? Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mfano ndio inayoleta shida na imani kabisa, kwa sababu I don't think duniani kuna timu zina enjoy kucheza bila mshambuliaji wao kiongozi.
Ndio inayoleta shida. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Sidhani na sifikirii, yani kwamba tucheze tu bila namba 9.
Okay. Bila namba 9.
It's okay, inawezekana, lakini I don't think kama wanafurahia kucheza bila ya mtu ambaye muda wote atawafungia goli.
Alafu tunafurahi. Yeah, inawezekana. Kucheza bila namba 9. Target man.
Yani kwamba what's your aim? Yani kwamba mnacheza tu, yani kwamba mnacheza hamna objective, kwa sababu kitu nachoamini ni the objective ya kucheza mpira wa miguu ni kuweka kwenye neti.
Na mna objective. Mnampasia nani? Ni kuweka kwenye net.
Mnavyoingia uwanjani kwenye game, lengo kuu la kucheza ni kufunga pale, lakini ni striker ndo ambaye tunamtarget.
Ndio. Yeah. Ni kufunga. Na anayefunga ni nani? Center forward.
Ikitokea akafunga mtu mwingine yote, it's okay, ni bonus, lakini tunakujaji striker kwa kufunga magoli.
Ndo ni bonus. Ndo role yako.
Yes, kwa upande wa Simba nahisi ni profile ya striker ndo inafanya Simba ionekane kama kuna shida kwenye eneo la kucheza na mshambuliaji.
Kuna shida pale. Sasa mzee, hivi kweli nikuulize tu swali jepesi.
Yes. Ndio.
Viongozi wa Simba walipanda ndege wakatoka hapa wakaenda pale JKN Airport, wakaenda mpaka Mali kwa ajili ya kumchukua Ibrahim Doumbia. Ina maana hawakuweza kumpata huyo mtu wa namna ile hapa ndani kweli? Mbona kama si tegi si pale na
Naomba watu wasinielewe vibaya, lakini natamani kusema Ibrahim Doumbia hana uwezo, sifa wala wasifu wa kuichezea Simba Sports Club.
Naomba urudie.
Yaani tuwe wawazi, Ibrahim Doumbia hana uwezo,
Yeah. With all due respect.
hana sifa wala wasifu wa kuichezea Simba Sports Club kabisa.
Okay.
Ibrahim Doumbia hawezi kuisaidia Simba kwa namna yoyote ile.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kitu pekee ambacho wanasimba wanatakiwa kujua ni kwamba Ibrahim Doumbia anaweza akafunga, it's okay.
Yeah. Yeah. Anaweza kufunga.
Anaweza akafunga, yani anaweza ikatokea mechi akafunga.
Yeah, kwa sababu kuna mechi vidagaa.
Yes. Lakini Ibrahim Doumbia hajui mpira. Yani in short, Ibrahim Doumbia hajui mpira, hajui mpira.
Hajui boli.
Yani hajui mpira. Sasa klabu kama ya Simba haiwezi kuwa na imtegemea mshambuliaji kiongozi wa katikati kama Ibrahim Doumbia.
Yeah. Ambaye hajui mpira.
Yani hayo ni matusi.
Hatuheshimu mpira.
Yani hayo ni matusi na kutoheshimu mpira. Yani Ibrahim Doumbia ndio kiongozi yani ndo mshambuliaji kiongozi Simba Sports Club,
Striker kiongozi wa Simba Sports Club inayotakiwa kucheza Champions League.
na viongozi wanakaa wanaangalia, yani wana amani kabisa moyoni.
Wanafurahi. Wametoa na hela wamepanda ndege.
I say, kwa sababu ukiangalia
Eti hajui mpira.
hana touches zozote Ibrahim Doumbia.
Hana mpira kama mkaa rafiki yangu. Kwenye mpira kwenye touchline huku. Anashindwa kukontrol.
Yaani mpira yaani unajua Doumbia
Mpira kama mkaa rafiki yangu.
anacho unajua Doumbia anachekesha sana kama sio mchezaji wako.
Kama
Yaani Doumbia kama sio mchezaji wako, kama sio mchezaji wa timu yako, Doumbia anachekesha sana.
Doumbia anacheka kama mchezaji wa timu yako. Aya jamaa wa.
Kwa sababu gani? Vitu vingine ni virahisi.
Very basic.
Tuliza mpira, pasia. Hata kutuliza ni shida.
Mpira umekuwa kama hatulizi mpira.
Jambo la kwanza.
Alafu akisha anahangaika.
Jambo la pili, kuna transition moja walipoteza mpira ni yao kwa Satola.
Yeah. Oh yeah.
Alikuwa kwenye wings ukakaipiga pasi ndani akachoma, yani ikapotea.
Ikapotea.
Doumbia alibidi aikanyage ile pasi kidogo tu kwenda kwa Clatous Chota Chama.
Yeah.
Ah, brother, huo mpira ulivyopigwa hadi ukaenda kwenye mabango kule. Sasa sio kwamba watu hawakosei kupiga pasi, lakini ukoseaji huu au the way how many times anakosea.
Inakuwaje? Sawa. Lakini sasa ukoseaji huu
Yani Doumbia
repetitive, consecutive, no better touches, no awareness.
tutasema tu labda Doumbia hapati huduma, Doumbia afanyaje, lakini Doumbia hajui mpira na hastahili kuichezea klabu ya Simba.
Tunajitetea tu. Tunajitetea. Tunajitetea.
Yaani kama Simba wanatamani kupata matokeo mazuri, kama Simba wanatamani kujijenga na kuwa timu imara, huwezi kumtegemea Ibrahim Doumbia kama striker wako kiongozi.
Ile nembo imekuwa nzito kwake. Yeah. Yeah. Ndani ya siku tatu hizi. Namba 1.
Yaani hatuongei kwa kumchukia mtu.
Hapana, ni football. Watu si wanaona?
Kuna uwanja fulani nafanyaga mazoezi pale chuo cha Aris.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna striker mmoja anaitwa Jackson Lambau.
Jackson namba.
Yaani Jackson Lambau na Ibrahim Doumbia.
Yes. Anacheza Kilimanjaro Wonders.
Yaani Jackson Lambau naenda naye hata mara 10 kuliko Ibrahim Doumbia.
Anacheza kuliko Doumbia.
Doumbia hana touches, hana ball control, hana.
Yeah. Awareness, control, hana desire ya kushoot.
Wakati mechi inaanza nilimuelewa kocha Steven Barker kwa nini alianza na Ibrahim Doumbia.
Yep. Yeah.
Yes, the first thing ni Simba waweze kushinda mapambano mengi ya juu.
Yeah. Yeah. Ambayo amempa.
Guess what? Ibrahim Doumbia
Yeah.
kama kwenye 100% za aerial duels sidhani kama ameshinda hata 20% au 30.
Yeah. Kwanza akiruka akicheza header inaenda mbali. Yaani inakuwa kama ndo anaokoa.
Yaani mpira wa juu kwanza haruki.
So
Kuna cross ilipigwa ndani na Libasegeye. Yaani ile cross ni kuna sema hii chuma hii
hajaruka mwanangu. Goli. Sino goli. Goli alilofunga Albert nani Kangwanda.
Kangwanda vile vile touch tu mpira kidogo.
Ndo goli ambalo yeye ameshindwa kufunga kuruka header.
Lakini cross inapigwa ndani, wewe ni mrefu futi 6 sijui point something.
Mpira umedondoka katikati ya goli, yani huko unashindwa kuruka header.
Lakini Ibrahim Doumbia haruki.
Mwamnyeto kamshika tu hivi hajaruka.
Sasa utatusaidia wapi?
Hamna mwana.
Ameingia Bakari Msimu, umeona kitu alichokileta kwenye timu.
Ameondoka na attempt mbili.
Mbili, ana on target, ana ile off target, Ibrahim Bacca amelala ameokoa mpira.
Yeah. Doumbia sasa.
Kwa hiyo yani
Au damu ya kunguni. Maana kiko uwanjani nafasi hata zionekani kwanza.
viongozi hili swala wanalijua na wanaliona.
Wanaona. Sasa kama huku nje tunaona.
Kama Simba Sports Club watamtegemea Ibrahim Doumbia
Shughuli hamna.
kwa msimu huu, wanategemea ndo striker wao kiongozi, the season is over.
Yeah. Yeah. Goodbye.
Yani goodbye kabisa.
Shughuli imeisha.
Yani kwa sababu kwanza anaikaba sana timu.
Jamaa yuko vizuri, yani tusipake mafuta. Yeah. Hata mechi ipi sasa atacheza ambayo
Yani anaikaba sana timu. Yani kuna muda ni rahisisha, njoo pasia moja. Kuna pasi moja bwana Ibrahim Doumbia ilipigwa akatuliza.
mtu hata kukaa na mpira.
Yupo upande wa pili wa uwanja, yani upande wa Young Africans.
Yeah. Yes.
Alipiga back pass mpaka kwa Ture. Ndo Ture ile akaipiga kwa Rushine, wakachoma, Shalulile akakosa goli la wazi.
Yeah, yeah.
Hata kutani tu hawezi.
Yaani ule kwanza ukimpa mpira, brother, hata wewe ule mpira una control vizuri, una pasi, unaondoka.
Yani sehemu ya kucontrol mpira
Kwenye touch line, yani kwenye touch line huku pembe hamna hata pressure.
amejikanyaga kanyaga, mpira umetoka.
Mpira amecheza nje rafiki yangu.
I say Simba, yani Simba Sports Club wanajishusha sana vyeo kwa kuwa na profile ya mchezaji kama Doumbia.
Mechi ndo inaanza. Kitete cha nini wewe professional player umetoka mahali unakuja Ah. Ile sio sawa. Yaani ile nembo
Yani Ibrahim Doumbia hafai kuichezea klabu ya timu ya Simba.
haifai brother.
Hafai hata kidogo kuichezea timu ya Simba.
Unaikosea heshima timu bwana.
Yaani mnakosea nembo ya Simba. Yaani Simba sasa hivi sio ya kuanza kuhangaika na striker kama Ibrahim Doumbia.
Afu ametoka mali, yani amesafiri kutoka.
Umemlipia sijui work permit, umemsigning fee, sijui mishahara. Ibrahim Doumbia hafai kuitumikia klabu ya Simba.
Sio sawa.
Yaani sawa, watu watasema oh sijui nini mtamtetea sijui mpira sijui nini.
Sio sawa. Tutamtetea ni mpira, nafasi hazijatengenezwa.
Lakini mchezaji mzuri unamuona.
Brother, unampa mpira.
Mbona Jabari tumemuona? Mchezaji mzuri anapewa mpira sio muda.
Mpe mpira na uwanja.
Ibrahim Jabari mechi ya leo dakika 20 za kwanza. Kila mtu akasema sio tu 20, dakika 5 za kwanza tu Ibrahim Jabari.
Kila mtu amesema tumepata midfield. Midfield. Touch mbili tatu na hii hapa.
Yaani yes, huyu mchezaji
Doumbia kila siku namuombea mechi. Mechi tumecheza karibu mechi 4 sasa hivi zimefika.
Ibrahim Doumbia.
Yeah.
Ibrahim Doumbia sio mchezaji wa kucheza.
Sio kweli. Kweli wewe ni professional player, Ndio kazi yako, lakini unapoifanya ndani ya klabu ya Simba, kuna vijana humu ndani ya taifa letu tukiwakusanya tu wengi, Bakari Msimu sio
Wanavifanya. Bakari Msimsi yule. Yaani ameingia tu kuna kitu kimeonekana.
na sio namba 9.
Na sio namba 9.
Ni winga.
Lakini wewe striker
Namba 9. Umesafiri nchi ngapi umeruka?
unasema labda hupewi huduma, it's okay.
Na hakuna, hapana.
Kama hupewi huduma, vipi timu ikiwa inacheza labda ukidrop kidogo down unatusaidia nini?
Yeah. Unatusaidiaje?
Nothing.
Timu unafa anacheza, saa nyingine anakuja mpaka kwenye duara huku chini, unatafuta nini?
Zinapigwa cross kwenye box, huruki.
Huruki. Hizi mimi nimehesabu hizi mbili. Hajaruka. Moja nyingine imepita hapa. Yaani usawa kwa hapa rafiki yangu. Ambayo ndo Albert ameweka kwenye net. Namba 9 unataka upewe nini?
Simba inabidi watafute striker. Kama wanaweza, dirisha bado halijafungwa.
Hakuna namba 9. Dirisha halijafungwa.
Kama inawezekana,
Chukua hata popita na goli 14.
vunja mkataba Doumbia huyu, chukua mchezaji wa maana, chukua Tony Talasi madudu yule wale Zegle yule wala upiga Yanga chuma mbili yule.
Okay, yeah.
Chukua Tony Talasi yule.
Ana miaka 20 tu yule. Anakuja anakulia hapa
Doumbia huyu hawezi kukusaidia. Hawezi.
Atakuja kushinda mechi ya FA goli 2 3, alafu sisi tunatusaidia.
Yaani Ibrahim Doumbia hawezi kukusaidia kabisa.
Kwa hiyo Simba pale it's a failure.
Pale wamepigwa. Yaani Simba pale wamepigwa. Yaani ni failure.
Hatuhitaji mechi zingine 10 kuendelea kuongea.
Hatuhitaji.
Tushamuongelea Selemani, hatutaki kumuongelea Doumbia, itakuwa ni tunafanya utani sasa.
Hawezi kukusaidia. Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa Simba pale hapana.
Pale hapana.
No, big no.
Yaani big no.
Tumemuombea sana mechi. Jamani tumpe muda.
Kuna ile
Hauna striker mwingine.
yaani unampa muda wakati labda kuna mtu amemshikia.
Kuna mtu amemshikia labda.
Unaona kwa mfano Young Africans,
Yeah. Hata hawakumbuki kama kuna shida ya striker.
Ture apewe muda kwa sababu Shashamani yupo.
Sawa, Shashamani yupo.
Haya. Unampa muda Ture anacheza nani?
Kuna nani sasa anacheza?
Nani anacheza pale?
Kwa hiyo pale ni
Nani? Doumbia, unampa muda Doumbia anacheza nani?
nani? Selemani mwenyewe
Yaani Simba sasa hivi inabidi atafute striker kwa haraka zaidi kabla muda hujazidi kwenda watu wakabania wachezaji wao.
kuliko kila kitu. Kuliko mambo ya kwenda msimu mzima unacheza na false 9.
I say.
Au unashindaje ligi na false 9? Guardiola yenyewe mambo yake yalimshinda akaenda kutafuta Haaland.
Ndio hivyo. Lazima utafute striker atakaye kufungia 10 plus goals, 12 plus goals.
Wana Simba. Wana Simba, hii ni adrenaline. Hatujafurahishwa na ambacho anakifanya.
Kabisa. Sisi kama wadau wa soka, kitu ambacho kimefanywa na yes, ni downgrade.
Hatujafurahishwa. Ile ni downgrade kwenye ligi. Yeah, downgrade.
Yani huwezi kumwacha Jonathan Sowah alafu ukasajili Doumbia hata siku moja.
Yeah. Yaani haiwezekani. Hebu tufanye simple comparison.
Yes.
Sawa eh? Jangwani ambaye ni opponent namba 1, mpinzani namba 1 wa Simba kwenye taifa hili.
Ndio. Yes.
Ana Shashaman.
Peter Shalulile.
Ana achana na mawinga.
Ibrahim Toure.
Ana Ibrahim Toure.
Ana Suleiman Mwalimu.
Typical namba 9. Ana Suleiman Mwalimu namba 9.
Typical namba 9. Ana Clement Mzize.
Ana Clement Mzize ambaye anaendelea kuponyesha majeraha yake.
Yes, yes.
Wa striker wanne.
Wanne wa maana. Wewe una striker mmoja wa kuchovya.
Wa kuchovya.
Yaani
Ambaye hata championship hapa Tanzania kuna timu hachezi hiyo.
Young Africans wana mastriker wanne wa maana.
Prolific.
Wewe una striker mmoja wa kuchovya.
Prolific. Hapana, hapana, hapana. Ile ni downgrade na tunaikosea heshima ligi.
Sio sawa. Yaani sio sawa kabisa.
Yeah, inakuwa sio sawa kabisa.
Sasa niambie, hiyo ndo tofauti.
Kwanza
Lakini kuna mastriker brother. Mimi nakwambia huyu Jackson Lambau huyo.
Striker. Anapiga mtu chuma.
Jackson Lambau teka kuliko Doumbia yule.
Anafunga vizuri kabisa. Zile habari sio mwana. Yaani hapa mimi kwa haraka haraka. Humu ndani tunapopita.
Kasunda.
Anamaliza na goli 14 na assist sijui 3 sijui 4.
Kuna sijui kuna William Edgar.
Kuna William Edgar, kuna striker mwingine wa nani?
Kuna Maabadi Maulidi huyo.
Kuna yule wa Mgunda. Kuna Tegis pale Singida.
Hivi
Vunja mikataba wale wanaweza kufanya vizuri, trust me, kuliko hata hivi.
Simba alishindwa kumuona hata Mosi Nduumwe.
Eti.
Eti. Messi Tegis Momanyi.
Anaenda Singida, kabla hajaenda unaenda pale na unasikia nyinyi jamani tunamtaka unarupi.
Elvis Baranga Rupia.
Chukua.
Unakuja kuchukua takataka
Unaenda kutoka hapo unaenda hadi Mali, unaenda kumleta Ibrahim. Tumekasirika.
kona kona nyingi sana.
Tumekasirika. Tufunge kipindi.
Tumalize.
Wana Simba, tukutane kwenye game ya kwanza ya msimu. Tunashukuru kwa support yako. Huyu anaenda kama leo naondoka kama, leo naondoka kama Ibrahim.
Yeah, Ibrahim Jabbar kiungo wa mpira.
Wewe leo ondoka kama Doumbia.
Hapana. Kaka. Kaka, bora nishinde njaa siku mbili kuliko kuniita Doumbia.
Bora ushinde njaa siku mbili kuliko
Kuliko kunifananisha na Doumbia. Doumbia?
yaani wewe na fitness yako ulionayo. Wewe pale kwenye, kwa sababu viungo walioko Simba. Wewe pale namba 9 unacheza na unafunga.
Sasa unafunga kaka. Kwa sababu mchezaji haiwezekani mpira unakuja chini, una control kwenye ugoko.
Unakuwa kama mkaa. Habari gani zile?
Hapo tukupe muda gani sasa?
Wewe unahitaji ndio utajifunza, unajifunza kutuliza mpira Simba.
Yaani kwamba ukipewa muda ndio utaweza kutuliza vizuri?
Wana Simba, wana Yanga, najua wana Yanga watakuwa wana enjoy wakiona watu wanalalamika.
Sana.
Lakini kwa wana Simba hizi ni stress za kuona timu ina perform tofauti na kiwango na tofauti na mategemeo. Tukutane baada ya game ya kwanza ya msimu. Yeah. Mimi ni John Viva, niko na mwanangu Mtambo JR, ana majina matatu. Ibrahim Jabbar, Manu nani?
Manu Bola, Ibrahim Jabbar Kamara.
Manu Bola. Alafu na Nabi Kamara. Ye majina mmempa wenyewe.
Ila sasa hivi ukipenda utaniita fullback ya kisasa ya Okwasi Atola, jeshi.
Ne, yeo. Sasa niwaibieni siri, hiyo ndo nafasi yake anayocheza uwanjani.